David Murathe akashifu mahakama kuu kuhusu agizo la kukaa kwa ushuru wa nyumba, huku pia adokeza mpango wa siri wa Azimio kufikia wiki ijayo. Makamu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe amejiunga na baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kukosoa mahakama ya juu kwa kutoa amri ya kuzuiwa kwa ushuru wa nyumba haramu. Mahakama ya juu ilitangaza kutoza ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5 wa Rais William Ruto kuwa kinyume na katiba, lakini ikasema kuwa serikali iko huru kukusanya ushuru huo hadi Januari tarehe 10 mwaka wa 2024, uamuzi ambao umezua hisia tofauti na kali sana. Akizungumza na Spice FM siku ya Alhamisi, David Murathe alitaja uamuzi wa mahakama kuu kuwa wa kipuuzi, akishangaa jinsi mahakama inaweza kuruhusu waajiri kuendelea kutenda kinyume na sheria. Watu walienda mahakamani juu ya suala la tozo la nyumba na ilikuwa ni kichekesho. Kwa nini utoe hukumu kwamba tozo hiyo si halali na mara moja moja uambie watu waendelee kulipa? Hii ni mahakama inayotaka Wakenya kuendelea kulipa kitu ambacho wao wenyewe wametangaza kuwa ni kinyume cha katiba. Mahakama ndiyo sasa inawaambia Wakenya kutenda kinyume cha sheria, na wiki hii au mapema wiki ijayo tutatuma timu katika mahakama hiyo hiyo kwa tafsiri ya agizo hilo la kusimamishwa kazi, alisema Murathe. Wakati huo huo, David Murathe alisema wakiwa upinzani hawawezi kuishauri serikali jinsi ya kukusanya kodi na nini cha kutoza na nini kutotoza. Sio kazi yetu kama upinzani kuiambia serikali itoze nini na isitoze nini, ni kazi yao. Wanaweza kuja na hatua zozote za kodi wanazotaka kufikia ajenda zao. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hii yake David Murathe? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.